Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur. Asbahna wa asbaha al-mulku lillahi rabbil alamin. Rasilimali ya mwanadamu, rasilimali ya mwili wa mwanadamu ni vitu vinne: arruhu, roho yake, walqalbu, na moyo wake, walaql, na akili, walaafia, na afya. Hivi vitu vinne ndiyo rasilimali ya mwili wako. Ikiwa hauna hivyo, utapewa jina lingine. Ikiwa hauna roho, utaitwa maiti. Ikiwa hauna akili, basi utaitwa mwendawazimu. Ikiwa hauna afya, utaitwa mgonjwa. Kwa hivyo, hadhihi hiya rasul mal lijismi linsan, hivi vitu vinne ndio rasilimali yako, unavitegemea pakubwa vitu hivi. Ndio maana sheria ya Mungu imekuja kulinda hivi vitu. Sheria za Mungu zimewekwa kwa ajili ya kuja kulinda rasilimali yako hii, na wewe kama mwanadamu unahitajika kuvilinda vinne hivi. Ndiyo rasilimali yako, ndiyo mtaji wa maisha yako, roho yako, moyo wako, afya yako na akili yako. Vitu hivi unahitajika wewe kama mwanadamu kuweza kuvilinda. Sheria pia ya dini imewekwa kwa ajili ya kukulindia vitu hivi. Kukawekwa sheria kali kwa mtu anayeua, anayesababisha kutoka kwa roho. Kwa hiyo naye akawekewa sheria kali. Dini ikakataza kabisa utumiaji wa vitu vinavyopelekea akili kuharibika. Kwa hivyo hadhihi hiya rasul mal lijismi linsan, vitu hivi ndiyo rasilimali ya mwanadamu katika mwili wake. Sasa mimi sitaki kuzungumzia vinne hivi, muda utakuwa mrefu sana tukianza kuchambua kimoja baada ya chingine. Lakini nakumbuka zamani tuliwahi kuzungumzia akili, ikatuchukua kama siku 4 hivi kuzungumzia umuhimu wa akili katika maisha ya mwanadamu. Sasa leo tuzungumzie al-afya, afya. Tumesema rasilimali ni roho yako, moyo wako, akili yako, afya yako. Sasa kwa muda mchache huu nitazungumzia swala la afya kiufupi, kwa sababu mada ya kuzungumzia swala zima la afya ni mada pana. Kwa hivyo mimi nitajaribu bil ikhtisari kuzungumzia swala la afya. Mwenye hekima mmoja zamani aliwahi kuulizwa, ni kitu gani kinachokushangaza sana katika huu ulimwengu?
Mfano ni wewe unaulizwa swali hili, ni kitu gani kinachokushangaza sana katika huu ulimwengu? Sasa mwenye hekima yule akaulizwa swali hilo, akasema kinachonishangaza sana katika huu ulimwengu ni mwanadamu. Al-insan ni mwanadamu, mwanadamu ambaye yudhahi afiyatahu liajli almal, mwanadamu ambaye anamaliza afya yake kwa ajili ya kutafuta mali, thumma yudhahi bimalihi liajli afiyatihi, kisha baadaye atamaliza mali yake kwa ajili ya afya yake. Sijui haya maneno mmeyafahamu. Asema nashangazwa sana na mwanadamu anayemaliza afya yake, hajali, almuhimu mpaka apate mali, kisha baadaye atamaliza hiyo mali kwa ajili ya kugharamia maradhi ya mwili wake. Na ndio leo tulivyo wengi, leo wako pilka pilka za kufanya kazi ambazo zinamaliza afya yao, lakini hawajali, bora anapata mshahara, atabeba kitu ambacho ni kizito hata kuliko mwili wake, hajali, almuhimu bora apate ile mali, lakini apate kujua baadaye hiyo mali ndiyo itakayotumika tena kurejesha afya yake. Kwa hiyo afya ni rasilimali muhimu, mwanadamu unatakiwa uiangalie kwa makini. Nitazungumzia kwa muda mchache huu kaifa aishu aishatan afia, nitaishi vipi maisha ya afya, nitaishi vipi maisha ya afya. Sasa ili mwanadamu aishi maisha ya afya, unajua maisha ya afya sio eti uwe na pesa ndio wapo wana pesa lakini wanaziona hata hizo pesa hazina maana. Wewe ukienda hospitalini, mtu aliyezongwa na maradhi muulize swali, hebu niambie wapenda kitu gani? Hapo ulipo ni kitu gani unachokipenda? Atakwambia napenda nipate afya. Hatakwambia napenda pesa, kwa sababu wakati kipindi hicho pesa hazifanyi kazi pale. Anaona umuhimu wa afya, kwa hivyo yuko tayari kutoa gharama zozote zile ili mradi aweze kupona. Kwa hivyo afya ni kitu kimoja kikubwa zaidi, hakilinganishwi na pesa. Lakini watu wanatafuta pesa zaidi kuliko kutafuta afya zao. Kaifa, ni vipi nitaishi maisha ya afya, ambapo kila mmoja anatamani hilo. Watafiti wa kielimu na wanazuoni mbalimbali wameeleza kuna mambo kadhaa wa kadhaa unahitajika uyafanye, na hapo utaweza kuishi maisha ya afya. Haya mambo yamenyambuliwa katika mafundisho ya dini. Kwa hivyo nitakapokuwa nayataja, uweza ukashangaa, kwani ni hivyo? Kwani inawezekana hivyo? Lakini ndivyo ilivyo. Amini usiamini, ili uweze kuishi maisha ya afya inahitajika utekeleze mambo haya tutakayoyataja. Kwa hivyo yashikilie kwa makini. Jambo la kwanza tunazungumza katika mtazamo wa kidini. Jambo la kwanza, ili uishi maisha ya afya, wanazuoni wa dini waeleza qiraatul Qur'an, soma Qur'ani. Soma Qur'ani utaweza kupata afya. Wengi walifahamu kitabu hiki ni kitabu ambacho kinazungumzia mambo ya ibada tu na kumjua Mungu, lakini kitabu hichi ni kitabu kilicho na uvumbuzi mwingi tu, na ndio maana Allah alisema katika Qur'ani, wala ta'lamunna naba'ahu ba'da hini, mtakuja fahamu habari ya undani wa Qur'ani kwa muda usio mrefu. Ndio maana kila uchao kunavumbuliwa mambo ndani ya Qur'ani. Ala, kumbe kimetajwa hichi, ala, hii imetajwa. Kuna aya zipo nyingi niliwahi kuzungumzia. Kwa mfano swala la magari kuwepo leo. Leo kuna magari. Si zamani kulikuwepo na farasi, nyumbu, ngamia na marekebu, meli zile. Ndio vifaa vya kusafiria zamani. Vimeelezwa ndani ya Qur'ani. Habari ya magari hayakuwepo, sababu zama zile magari yalikuwa hayapo. Sasa katika Qur'ani Allah asema wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wazina wa yakhluqu ma la ta'lamun. Wal khayla wal bighala wal hamira, na farasi na ngamia na punda na nyumbu, litarkabuha, Mungu amekuumbieni vitu hivi ili muweze kuwapanda msafirie au kuwabebesha mizigo. Wa yakhluqu ma la ta'lamun, na atakuja leta vingine msivyovijua nyinyi visivyokuwa hivi, ambapo wanazuoni wasema ndio haya magari. Sababu zama hizo kungesemwa magari, wangeshangaa magari kitu gani, lakini Allah akamwambia na atakuja leta visivyokuwa hivi kwa kutumia akili ya mwanadamu. Kwa hiyo Qur'ani ndani yake mna kila kitu. Kwa hiyo usishangae ninapokuambia ili upate afya, iqra al-Qur'an, soma Qur'ani. Kuna riwaya inaeleza man qaraa al-Qur'ana la yukharifu wala yahrumu wala yuraddu ila ardhil umr, atakaye soma Qur'ani la yukharifu. Takhrif ni yani hawi kama chizi chizi hivi, yani kupotelewa na yani ikawa hajifahamu fahamu hivi. Wala yahrumu, wala hazeeki. Mtu anayekithirisha kusoma Qur'ani hazeeki haraka. Wala yuraddu ila ardhil umur, wala hazeeki kiasi ya kwamba yani anakuwa hana uwezo tena wa kumjua anaingia wala anayetoka. Allah amfikishi huko. Kwa hiyo siku nyingi fulani mbona yuko vile vile, mbona fulani yuko vile vile, muulize mbona uko hivi hivi, watu wazeeka, wewe uko hivi hivi, unakulani? Sasa Qur'ani pia inacheza nafasi kubwa ya kukuweka katika afya nzuri. Iqra al-Qur'an, soma Qur'ani upate afya. Allah katika Qur'ani anasema wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifa wa rahmatun lilmu'minin, nimeteremsha ndani ya Qur'ani mambo ambayo ni ponya kwenu, ni shifa. Kwa hiyo unapoambiwa ni shifa, bi maana ni afya hiyo. Aya nyingine, qul, e Muhammad waambie, qul huwa lilladhina amanu hudan wa shifa, hudan wa shifa.
Muhammad, waambie Waislamu kwamba hii Qur'ani huda wa shifa, ni mwongozo na pia ni tiba. Ni tiba hii Qur'ani ni mwongozo na hapo hapo pia ni tiba kwa yule aliyekosa matibabu. Qur'ani ni tiba. Aya kama hizi leo utaona mtu mgonjwa, kwa hiyo anaitiwa wasomaji wanamsomea, baadaye anapona, anapona, maana anapata afya kwa kusomewa ile Qur'ani. Sasa wewe isome Qur'ani, isome Qur'ani ijae katika kifua chako. Kwa hivyo hutozeeka haraka, utakuwa na afya kama ilivyokuja katika riwaya hiyo. Siku moja masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in walikuwa wanasafiri, wakapita katika kijiji kimoja, wakawa wanapumzika pambizoni mwa kijiji kile ili waendelee na safari yao. Lakini walipokuwa wanapumzika pale, akaja mwanadada mmoja kwa hao masahaba waliokaa pale, akawauliza, hal minkum min raqi, je, kuna raqi hapa? Kuna mzinguaji yoyote hapa? Nilikuwa natafuta raqi, yani mzinguaji anayejua kusoma. Akaulizwa kulikoni kwani? Akasema nyumbani kuna mzee ni mgonjwa, anaumwa na mguu, hatujui ameumwa na nini, na watu wametoka kwenda malishoni, wengine waenda kutafuta chakula, nimeachwa mimi na mzee wangu hapa. Kwa hiyo naomba kama kuna mtabibu yoyote hapa anayeweza kuja kumtibu mzee wangu huyu, ameumwa, tujui tu ameumwa na kitu gani. Basi sahaba mmoja wakawa wanaangaliana ni nani raki hapa. Sasa sahaba mmoja jina lake silikumbuki, akasema mimi, na yeye mwenyewe asema mimi nilikuwa si raki, lakini kasema wacha nikasome Qur'ani huko. Tuliambiwa Qur'ani ni huda wa shifa. Kwa hiyo akafika yule sahaba akaenda. Huyu sahaba asema faqara'tu alayhi fatihata alkitab, nikamsomea surat al-Fatiha, nikapasomea pale mahala alipokuwa anaumwa yule mzee surat al-Fatiha, hii sura ya mwanzo hii, yale maumivu yakaondoka. Mzee akafurahi sana, akampatia kondoo au mbuzi 40, akapewa mbuzi 40 wote wake hao. Sasa ikawa anakuja nao kwa wale wenzake ambao wanamsubiri huko. Wenzake wanamuona anakuja na mbuzi 40, wakamuuliza, imekuwaje huko, mbona unakuja na mbuzi 40? Asema mi si raki, lakini nilisema wacha nisome hii Fatiha, mara amepona, nimepewa mbuzi 40. Wale masahaba wenzake wakamwambia imekatazwa hivyo mtu kula kupitia kwa Qur'ani. Iqra'u al-Qur'ana wa'allimuhu wala ta'kulu bihi. Riwaya inaeleza isomeni Qur'ani muifundishe, wala msile kupitia kwa hiyo Qur'ani. Haya, wewe umejipatia kipato kikubwa kupitia kwa usomaji wako Surat al-Fatiha. Kwa hiyo wakamtia wasiwasi huyu bwana, akakaribia kuwarejesha wale mbuzi, asione kwamba anakingana na ile aya inasema wala tashtaru biayati llahi thamanan qalila, msinunue maneno ya Mungu kwa thamani ndogo ya kidunia, ukawa unasoma Qur'ani upate pesa.
Ikabidi wakaona, maadamu Mtume angalipo, wacha niende nao, nitamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam ikiwa yafaa, akinikataza nitawarejesha. Waliporudi, ni kisa mashuhuri hichi. Waliporudi, sahaba yule akamwendea Mtume kwambia, nilienda sehemu hivi kukahitajika msomaji, mimi nilikuwa sijui chochote, nikasema wacha nimsomee Fatiha, alafu baadaye nikapewa mbuzi 40. Ni vipi hapo? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia yule sahaba, wama yudrika annaha shafia, ni nani aliyekuambia hii surat al-Fatiha ni shafia, ni tiba? Nani alikwambia? Wallahi innaha la shafia, wallahi nakwambia hii sura ni tiba. Nani alikupatia uvumbuzi huu? Hii sura ni tiba. Ndio maana surat al-Fatiha inaitwa suratul Shafia, sura ya tiba, sura ya tiba. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ilikuwa ni haki akupe, ilikuwa ni haki akupe hao mbuzi. Kwa hiyo na mimi naomba kadhaa, ili kumfanya yule sahaba asije akaona haifai. Mtume akapewa ili kumfanya yule sahaba aone kwamba yafaa. Hii ndio dalili inayotumika kwa wale wazinguaji kwamba wana haki kuchukua kitu. Sasa nimeleta habari hii kuonesha mfano mdogo tu. Qur'ani ni hudan wa shifa, amini usiamini. Kwa hivyo isome Qur'ani, ni mojawapo ya kujitafutia maisha ya afya. Nadhani imefahamika hili. La pili, ili uishi maisha ya afya, dhikrullah, dhikrullah, kumtaja Mungu kwa wingi, kuwa ni mwingi wa kuleta adhkar, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, dhikrullah. Unapomtaja Allah subhanahu wa ta'ala, unajiweka katika mazingira ya afya. Allah ndiye anayekuwa mlinzi wako wa kila linalotaka kukudhuru. Imeelezwa kwamba Muislamu huwa yuko ndani mwa kinga pindi tu anapokuwa anamtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo unakuwa humo ndani ya kinga. Allah anakuepushia maafa mbalimbali, hasa unapokuwa unaleta hizi adhkar. Lakini ukiwa humtaji Mungu, uko mbali na Mungu, basi jiandae na maisha ya dhiki na tabu na balua na kutokosa utulivu katika moyo. Allah katika Qur'ani asema, alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillahi, wale walioamini kisha nyoyo zao zikatulia juu ya swala zima la kumtaja Mungu. Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, jueni kule kumtaja Mungu kwa wingi mtapata utulivu wa moyo. Huu moyo huwa unahitaji wakati mwingine chakula. Chakula cha moyo ni kumtaja Mungu. Sasa wewe uweke moyo wako mbali na utaji wa Mungu, utakuwa unajihisi kuna kitu umekikosa katika maisha yako. Unakula, unafanya kila kitu, lakini unahisi ya kwamba kuna jambo litatokezea. Unaishi maisha wasiwasi kwa sababu moyo haujatulia. Moyo unahitaji chakula chake. Tulieleza hapa daktari mmoja kutoka Amerika kule, daktari tena mkubwa, amwambia mmoja kati ya Waislamu, mimi nahangaika miaka mingi kutafuta utulivu, nina kila kitu, nazunguka huku, anaenda huku, anajihisi yeye si mgonjwa, asema nina mali na majumba na kadhaa, Lakini najihisi ya kwamba sipati amani yani. Akaambiwa ni kwa sababu moyo unahitaji kula. Wewe unalisha vitu, unalisha macho kwa kwenda kutazama vitu vya raha, unalisha masikio kwa kusikiza vitu vya raha, unalisha pua kwa kunusa vitu vya raha, unalisha mdomo kwa kutafuna vitu na kupata ladha ya vitu, unalisha mikono kwa kushika vitu unavyovitaka, unalisha tupu kwa vitu unavyovitaka, unastarehesha miguu kwa kutembea sehemu unayotaka. Lakini moyo nao, kwa hiyo moyo unahitaji nao. Zamani ilidanganywa ya kwamba sabuni ya moyo ni pesa, sabuni ya moyo ni pesa, lakini wapo watu wana pesa lakini bado wanahangaika kutafuta maisha ya raha, yanapatikana wapi? Kwa hivyo ili upate afya, mtaje Allah, ambapo hapo ndicho chakula cha moyo. Allah katika Qur'ani asema, waman a'rada an dhikri, yule atakayejiweka mbali na utajo wangu, ikawa hataki kumtaja Mungu, hataki kusema subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, huyo ataishilia kupata maisha ya dhiki. Hata kama ana nini, ataishi ana dhiki. Ndio haya yanaitwa mastress hayo, kwani yanaletwa na nini? Kwa hiyo atapata maisha ya dhiki, licha hata kama atakuwa anajiona ana mali nini, lakini atajihisi kuna kitu amekikosa. Waman ya'shu an dhikri rahman, yule atakayejitia uziwi na upofu katika kumtaja mwingi wa rehma, nuqayyidhu lahu shaytana fahuwa lahu qarin, basi huyo nitamfungamanishia mashetani, ndiyo yatakayokuwa marafiki wake. Kwa sababu kiumbe aliye mbali na Mungu basi yuko karibu na shetani. Wewe unapomtaja Allah, shetani anakuwa mbali na wewe. Na ndio maana shetani anaitwa al-khannas, alwaswas al-khannas. Khannasi ni jina mojawapo ya majina ya shetani. Ameitwa hivyo kwa sababu yakhnas, unapomtaja Allah shetani hurudi nyuma akatoroka. Kwa hiyo ili uishi maisha ya afya unahitajika umtaje Allah kwa wingi, adhkar. Kwa hiyo tumetaja kusoma Qur'ani, leta uradi kwa wingi. Thalithan, la tatu, aridha bil qadar. Ili uishi maisha ya afya, kubaliana na matokeo yaliyokupata, ile qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala ikubali. Lakini kama ukubali, mbona utaanyaanya? Ambayo ndio inaitwa alqanaa, kukinai. Lakini mtu ambaye hakinai, kila anapomuona mwenzake mbona yule kapata, mbona yule utajaza maradhi moyoni na utaona kana kwamba umedhulumika wewe. Na hapa ndipo unaalika dhiki, sababu utakuwa unaungua ukimwona fulani kafanikiwa. Lakini inahitajika angalia qadar, umepata umekosa, ni qadari ya Allah. Kwa hiyo ili uishi maisha ya afya, kubaliana na matokeo, chukulia ni hali ya kawaida, Allah ndiye kapanga hivyo. Lengine la nne, tasfiyatul qalb, kusafisha moyo. Safisha moyo, usilindike mambo mengi moyoni. Moyo ni kifaa cha kuweka hasira na pia kuleta furaha, mapenzi, bughdha. Sasa mtu unapoweka dhaghina, dhaghina ni chukichuki unazijaza ndani ya moyo, ambapo madaktari wanathibitisha ya kwamba mtu huyu huenda akapata na maradhi ya moyo. Usijaze mambo mengi yanayokuchukiza moyoni. Fadribu anha safha, Chukulia kwamba hayapo. Sio kila linaposemwa jambo fulani juu yako tayari unajaza, mbona mimi nasema, mbona, unakaa ukisikitika. Chukulia kwamba limesemwa ni kweli au si kweli. Safisha moyo wako. Siku ya Kiyama Allah anawataka viumbe waje kwake biqalbin salim, wawe na moyo ulio salama. Acha mambo ya kulimbika mambo moyoni, ikiwezekana yataje kuliko kunyamazia tu wasikitika. Asilimia kubwa, mimi si daktari, lakini nanukuu yanayosemwa na hao madaktari. Wasema mtu anayejaza dhaghina, yani chuki, yani mawazo mengi ndani ya moyo, huyo anatarajiwa anaweza kupatwa na mautul fujaa, kifo cha ghafla, yani amekaa hivi amekufa. Sasa mawazo mengi yanayojazwa katika moyo yanakuharibia afya, yaondoshe moyoni ili upate afya. Kwa hivyo utapata mtu anakula na nini, lakini anazoroteka kwa sababu ya mawazo mengi aliyoyajaza katika moyo. Kwa hiyo unaambiwa ili upate afya, uishi maisha ya afya, tasfiyatul qalb, safisha moyo wako uwe safi. Lengine, aklu tayyib wa tarku akli ma yadhuru, jitahidi ule vyakula vizuri, na ndivyo Qur'ani ilivyotoa mwongozo huo. Mtu anayejilialia vyakula bila mpangilio wowote, basi asije akalaumu baadaye atakapopata maradhi. Qur'ani ilikwisha eleza utaratibu, ya ayyuhalladhina amanu kulu minat tayyibati, kulu minat tayyibati. Katika aya nyingine, halalan tayyiba, kuleni vilivyo halali alafu vizuri. Sababu chakula kinaweza kuwa ni halali lakini si kizuri. Ndio maana Allah sema kuleni vilivyo halali alafu vizuri, vilivyo vizuri. Chakula kinaweza kikawa ni halali lakini daktari amekwambia kitakudhuru. Kwa hivyo wewe usiseme lakini si ni halali hii. Allah sema tayyiba, kilicho kizuri. Kwa hivyo ikiwa madaktari watathibitisha, jamanini, hawa makuku wanauza mabarabarani labda wana madhara wana nini, wakawa wamethibitisha. Kwa hivyo wewe Muislamu haufai kula vitu kama hivi. Wakathibitisha kwamba sio tayyib, sio vizuri. Tumeambiwa tule vya halali alafu viwe ni vizuri, isiwe vya halali lakini ndani yake mna madhara. Sasa wewe ukawa unakula tu. Kwa hiyo dini ilikwisha eleza utaratibu, lakini leo watu wanapapia tu, wanakula kwa kufurahisha ndimi, sababu raha ya kula ni ule ulimi tu. Kishapita hapa kooni, vyakula vyote ni sawa. Kwa hiyo aliyekula biriani na akala sima, tofauti ni hapa ulimini tu, lakini yakupita kooni vyote ni sawa sawa. Kwa hivyo ili kuishi maisha ya afya, kuwa mwangalifu katika hivi unavyokula, kwa sababu madaktari wameeleza asilimia kubwa ya maradhi yanayompata mwanadamu vyanzo vyake ni hivi vyakula anavyokula, iwe ni miraa, ni miguka, ni masigara, iwe ni vyakula vyovyote vile ambavyo vimethibitishwa kwamba hivi ukila ni sumu inayokuua polepole. Sababu sumu ziko mara mbili. Sumu unayokula unakufa hapo hapo, alafu sumu nyingine ya kuua polepole polepole. Kama haitokuua basi chakula hicho kitakuachia madhara. Kwa hiyo Uislamu, hebu tule namna vile dini ilivyotutaka tule. Tuangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akila vitu gani. Kitu chochote ambacho utahisi labda kina madhara kwako au ukipendi, afadhali ukiache, hata kama ni halali. Kuna baadhi ya vyakula Mtume sallallahu alaihi wasallam aliviacha kwa kuwa yeye mwenyewe binafsi havipendi.
Lakini haikumaanisha kwamba ni haramu. Kwa mfano, kana la yakulu dhabb, Mtume alikuwa hapendi kula yuro, mburukenge yule, kenge yule, mburukenge. Aliwahi kuletewa mburukenge akakataa. Masahaba wakamuuliza, kwani ni haramu? Asema sijaona katika mji wetu kule wakiliwa hawa, lakini watu wa Madina wanakula. Lakini Mtume alikuwa hapendi, lakini haikumaanisha ni haramu. Kwa hiyo usijilazimishe kula kitu ambacho unajua ukila kina wasikia vibaya. Na aliwahi kuletewa chakula kilichoumbwa kwa vitunguu maji na vitunguu saumu, akiwa katika nyumba ya Abu Ayyub al-Ansari Khalid. Alipoletewa chakula kile kimekaangwa kwa vitunguu, vitunguu maji, vitunguu saumu hivi, Mtume hakula kile chakula, kikarudi vile vile kilivyoletwa. Abu Ayyub anakuja, ya Rasulullah, mbona hujala? Hujakula mbona? Asema kulu antum, kuleni nyinyi, mimi sili chakula ambacho ndani yake mna vitunguu saumu na vitunguu maji, sili. Kwani ni haramu? Si haramu. Na Mtume aliviita akhbathaini, man akala al-akhbathaini fala yaqrabanna masjidana, mtu anayekula vitunguu maji, vitunguu saumu asiukaribie, wacha hata kuingia msikitini, hata kuukaribia. Sikwambii mvuta masigara, ikiwa mla vitunguu anaambiwa fala yaqrabanna. Je, huyo wa sigara avute masigara yake aje waudhi watu hapa, asujudu mahala, wewe kesho unakuja unasujudu hapo, unapata hiyo harufu hapo. Sasa huyo mafuta sigara ni aula zaidi. Ikiwa mla vitunguu anaambiwa asiukaribie msikiti, huyo mvuta masigara. Sasa ni vyakula ambavyo ni halali, lakini Mtume anaona kivyake havimpendezi. Kwa hiyo Muislamu pia hivyo hivyo, utakapoambiwa unajiona kila chakula fulani hichi kinasababishia meno kuuma, sijui napata na allergy, sasa inakuwa kwako ni haram. Tena kama inakuletea madhara, chakula kile kinakuwa ni haram kwako. Ni halali kwa fulani, kwako inakuwa ni haramu. Inakuwa ni haramu vipi? Haramu lighairihi, kwa sababu haramu ziko mbili, haramu lidhatihi wa haramu lighairihi. Haramu lighairi, haramu kwa sababu ya uwepo wa madhara. Madhara yakiondoka inakuwa halali. Kwa hiyo madaktari wanapokuambia usile hichi, usile hichi, usile hichi, na kwamba ni halali, lakini umekatazwa usile hichi kwa sababu wewe bana una vidonda vya tumbo, kwa hiyo jiepushe na hichi na hichi. Wewe ukala hivyo hivyo, ikatokezea ukafa kwa sababu ya utumiaji wa vitu ambavyo umekatazwa, inahesabiwa ni mtu uliyejiua, ni sawa sawa na mtu aliyekunywa sumu. Kwa hiyo jamanini, tuwe waangalifu wakati wa kula hivi vyakula. Mtume alitupangia hata katika namna ya ulaji. Masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in wasema, nahnu qaumun la naakulu hatta najua wa idha akalna la nashba. Masahaba walikuwa hivi, wasema sisi ni watu ambao hatuli mpaka tuhisi njaa. Sasa niambie wewe, huo mpaka uhisi njaa ndio ule au umejipangia asubuhi ule? Nani alikwambia asubuhi lazima watu wanywe chai, lazima ikifika mchana mtu ale, lazima ikifika jioni mtu ale? Huu utaratibu wa ulaji nani aliyepanga? Kwa hiyo ikifika adhuhuri kama mtu hajala, sema jamani, mimi sijala lunch, sijala. Sasa masahaba wasema sisi ni watu ambao hatuli mpaka tunapohisi njaa, Yaani ni vyema usile mpaka ukihisi njaa ndio anza kula. Lakini umekula asubuhi, labda hata umekunywa chai saa 5 ukashiba vizuri, imefika saa 7 tena hata njaa haijaisha tayari unaongezea. Kwa hivyo unapakia mlo juu ya mlo. Masahaba wasema sisi ni watu ambao hatuli mpaka tuhisi njaa, na tunapokula hatuli mpaka kushiba, tunakula kuondosha njaa. Kwa hiyo watu wako wawili, kuna huyu anakula ashibe na kuna huyu anakula ili kuondosha tu ile njaa. Kwa nini wanafanya hivi? Yaani hawakujalia maisha yao ni ulaji tu, kama vile ilivyo leo watu waenda mbio ni kula tu, waenda mbio ni kula. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, ma mala abdu adam wiyaa shar min batnihi, mwanadamu hakuna kitu kibaya anachokijaza tumboni mwake, kitu kibaya anachokijaza kama kujaza tumbo lake. Baitu daa, tumbo ndio nyumba ya maradhi. Tumbo, Mtume asema ndio nyumba ya maradhi. Hakuna kitu unachokijaza kama ulaji mwingi ndani ya tumbo. Wewe kula tu, kula machipsi, kula masoda, kula nini, lakini utakuja kulipa gharama hizo za mwili. Kwa hivyo Allah alitupa mwili na akatuwekea vyakula, akatuambia kuleni vilivyo vya halali tena vizuri ambavyo havitoleta madhara. Lakini leo mwanadamu hajali hivyo. Kwa hivyo je, ataishi maisha ya afya? Kwa hivyo ili uishi maisha ya afya, jitahidi uweze kula vyakula vizuri. Na pia anaumu alkafi, jitahidi ulale usingizi wa kutosheleza vizuri. Wewe isiwe wafanya kazi nyingi kiasi ya kwamba hata upate nafasi ya kulala. Kwa hivyo ukikosa afya usije ukalaumu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameeleza katika Qur'an, waja'alna naumakum subata. Subata, nimejalia kulala kwenu, kulala kwenu, naumakum, kulala kwenu, subata, ndiyo sehemu ya mapumziko. Kwa hivyo usiku ni mapumziko, mchana ni wa kuchapa kazi. Leo watu wamebadilisha mpaka usiku, wana shifti za usiku, hawalali. Ndio yale yale yaliyosemwa, mwanadamu anastaajabisha, aenda mbio, anamaliza afya yake kwa ajili ya pesa, kisha baadaye atamaliza pesa zake kwa ajili ya afya. Sasa mtu anakesha alafu eti atalala mchana. Niliwahi kuzungumzia, wajua tunapozungumzia mambo kama haya hatudai kwamba si ni madaktari au tunanukuu yale yaliyosemwa na madaktari, na ukitaka fuatilia kaulize. Yaani Allah anapojalia usiku ni wa kulala, ubakie hivyo hivyo ni wa kulala. Waja'alna al-laila libasa waja'alna an-nahara ma'asha. Mchana ndio sehemu ya kutafutia maisha, lakini watu wengine watafuta maisha mpaka usiku. Sasa hiyo ni shauri yao, hatusemi ni haramu, lakini wenyewe wajipange. Lakini usiku ni nafasi ya kulala. Unaambiwa kuna viungo vingine ndani ya mwili havikui isipokuwa usiku unapolala. Yaani unapolala ndio ukuaji wa vile vitu vina. Kwa hiyo kama haulali, na ndio maana unapoparaganyisha huu utaratibu, mwisho mwisho kule utakuja kukosa usingizi. Sasa mtu unakaa mpaka saa 6 usingizi hauji. Usiku wapita hivi na uona. Kwa sababu gani? Ulianza kuzoesha mwili hivyo, ulali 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 mpaka sasa mwili umezoea. Wewe niambie sasa, mtu aliyekosa kulala usiku mchana atafanya kazi gani? Kwa hivyo sitaki kulizungumzia swala hili kiundani, lakini lina madhara yake. Angalia afya yako.
Sahaba mmoja alisema, mimi nitakesha usiku, sitolala, nitakuwa nafanya ibada tu. Mtume akamwita akamwambia, la, walinafsika alayka haq, jihurumie pia mwili wako una haki. Wewe usijiangalie wewe tu, angalia pia viungo vina haki. Sasa wapo wanadamu wajiangalia wao, haangalii jicho lina haki, masikio yana haki, mwili pia una haki yake. Sasa hilo ni la sita. La saba, shurbul ma alkafi, jitahidi unywe maji vile inavyotakiwa, utaweza kupata afya. Nadhani hili lafahamika, swala la unywaji wa maji, ambapo dini kulu washrabu, kulu washrabu, kuleni na mnywe maji. Kwa hiyo unywaji wa maji unahitajika katika mwili. Waulize madaktari, sitaki kuzungumzia huko kwa sababu mimi si daktari, lakini waulizeni umuhimu wa kunywa maji. Lakini pia dini ikatoa utaratibu wa unywaji wa maji. Unajua haya maji ni 70% katika mwili yanachukua. Sasa huenda yakaleta manufaa katika mwili na pia huenda yakakudhuru. Sasa yategemea na unywaji wako. Nyote mmekunywa maji, lakini huyu yakamfaa na huyu hayakumfaa, kutokamana na ule utaratibu uliotumika katika hali ya kunywa maji. Tunaona Mtume sallallahu alaihi wasallam atwambia, la yashrabanna ahadukum qaima, la yashrabanna, asinywe mmoja wenu maji ilhali kasimama. Acha kunywa maji ilhali umesimama. Kwa hiyo Mtume alisema neno hili, kisha baadaye walikuja watu wakavumbua kutafuta kwa nini, kwani ukinywa kukaa na kusimama tofauti nini? Baadaye ikapatikana kuna madhara wakati wewe unapokunywa maji kusimama. Ukinywa maji kukaa, maji haya yanatarajiwa yataenea mwili mzima vizuri, tofauti na kunywa maji kusimama. Nilikuwa nasoma sehemu moja maelezo ya madaktari kuhusu swala la maji, wakawa wanasema kuna hali fulani unakatazwa wewe usinywe maji. Wasema usinywe maji immediately baada ya kula, utaharibu digestion, ule msago wa ndani ya tumbo. Leo ndio maana mtu ameweka chakula na ameweka na maji hapo ya kunywa, anaona ndio ustaarabu. Ameweka chakula hapo, ameweka na juice. Kwa hiyo anakula chakula na huko anakunywa juice, kula chakula na huko anakunywa maji baridi, chakula cha moto na maji baridi. Kwa hiyo amekula biriani yake hapo ya mafuta mafuta, alafu anaongezewa na maji, kinywaji maji baridi. Wanajua wao madhara yatakayowapata kule ndani ya tumboni mwao. Kwa hiyo wakaeleza unywaji maji baada ya kula ni makosa, angalau jisaji moja au nusu saa. Kunywa maji wakati unaposweti sana, umetoka mazoezi, wasikia kiu, na maji hapo hapo pia makosa. Na kunywa maji kusimama. Alafu juzi juzi hivi nilikuwa nasoma jambo moja likanishangaza sana kuhusu haya maji. Mtaalamu mmoja wa maji, msomi, mtabibu wa Kiislamu, amebobea katika kusomea maji na pia ni mwanachuoni, akawa anayafanyia majaribio maji yaliyo bora. Na hapa ndipo nilipata kujua kumbe kuna maji yaliyokufa na maji yaliyo hai. Unajua kumbe Allah aliumba vitu viwili viwili. Hata huu upepo ndani ya Qur'ani kuna rihan aqim, rihan aqim, rihan aqim imetajwa katika Qur'ani, upepo tasa, upepo tasa.
Rawahi lawaqi, rihan lawaqi, upepo unaozalisha. Kuna upepo tasa usiozaa na usiokuwa na mazao, na kuna upepo unaozaa unasafirisha mbegu za kike za kiume, inasafirisha mbegu, maua yanatoka, matunda yanapatikana. Na pia kumbe katika maji haya kuna maji yaliyo hai na maji yaliyokufa. Sasa huenda wewe unakunywa maji yaliyokufa, ukawa unakunywa maji, kumbe maji haya yalikufa, hayana virutubisho na madini ambayo yanayohitajika humo. Huyu mwanachuoni akayaleta maji moja, maji yaliyokuwa ndani ya chombo cha plastiki na maji yaliyokuwa ndani ya chombo cha chuma, lakini hapa alikuwa kuna mfereji wa chuma pale, alafu maji yaliyokuwa katika mtungi ule wa udongo, mtungi wa udongo. Kwa hiyo ikawa na maji matatu pale. Maji yamo ndani ya, naomba usikize kwa makini, maji ameyaweka pale yako katika chombo cha plastiki, mengine kuna bomba pale la chuma, mengine ameweka katika mtungi. Alikuwa na kifaa cha kuyapima haya maji, kuyapima yale maji. Alikuwa na vifaa viwili. Kwanza kifaa kinachopima viwango vya chumvi, alafu viwango vya madini, na ilikuwa ni live anaonesha, na kifaa kile kile. Kwa hiyo akatumbukiza katika kifaa kile, akakitumbukiza katika chombo cha maji yaliyomo ndani ya chombo cha plastiki, akakitoa, ikaonesha pale maji haya yamekufa, maji haya yamekufa. Akakitoa akakiingiza katika chombo cha chuma, yani akafungua mfereji akatia, akaonesha kifaa kile kile kikapima kama vile chombo cha plastiki, kisha akakiingiza katika hichi chombo cha udongo, chungu kilichotengezwa kwa udongo, akapima kwa kutumia kifaa kile kile, kikaonesha yale maji yana uhai, maji haya yana uhai. Akasema haya, tufanyeni hivi, tuyamwage haya maji yaliyomo ndani mwa mtungi huu wa udongo, tuyachukue haya maji yaliyomo ndani ya plastiki ambayo tayari tumeyapima hayana uhai, tuyamimine humu katika chombo cha udongo, kisha tupime tuone, je, yamepata uhai? Yakachukuliwa yakamiminwa mle, kisha baadaye akapima, yakapatikana yale maji yamerudia uhai wake, yamerudi katika uhai. Kwa hiyo ripoti ikatolewa, watu wanaotumia maji ya vyombo vya plastiki wanakunywa maji ambayo hayana uhai. Sikutosheka hivyo, nikafanya utafiti kuangalia madaktari wengi wote wamekubaliana watu wanwe maji kwa chombo cha udongo. Sasa kumbe haya maji vile unavyoyabadilisha hapo hapo pia yanabadilika. Kama vile anasema, unaona tumeyaingiza tayari amepata uhai. Kwa hiyo wewe unapochota kwa chombo cha plastiki yakakaa kwa muda pia yanakosa uhai. Ndio nikakumbuka mababu kule tunaona walikuwa wakipenda vyombo vya udongo. Na hapa ndipo wakasema, wajua mwanadamu asili yake ni udongo. Kwa hiyo faida yake kubwa inahitajika itoke katika udongo. Mpaka ikiwezekana hata vyakula vyako tumia vyombo vya udongo vile. Mimi sio daktari, lakini ninanukuu ripoti iliyotolewa. Nyinyi piteni pale tu Kongo, Mwembe Tayari, mnaona wale wamama wakaa pale na vyungu vyao wanauza, havinunuliwi, lakini hivyo vyenye faida vile. Hata wengine wasema mboga iliyopikwa ndani ya chungu kile ni tamu mno kuliko mboga iliyopikwa katika masufuria haya. Kwa hiyo maji tunaweza kuwa, mimi mwenzenu nanywa maji, nanywa, daktari anakuambia kunywa maji, nanywa maji mimi. Kumbe maji unayokunywa ni maji ambayo hayana virutubisho. Wewe umeandikiwa pale mineral water, wakati hiyo plastiki yenyewe hata ikipigwa na jua ambayo ni kama nylon, ni kama mafuta mafuta, kwa hiyo inachanganyikana na yale maji, inakuwa ni madhara zaidi. Leo sasa tunapika hata kwa kutumia stima, umeme. Baadaye ndio imekuja kugundulikana haya makansa manini, maradhi ambayo hayakuwepo mwanzo yanaletwa na nini? Mbona ninapatwa na kansa? Mbona ninapatwa na mtu anatumia umeme kupikia chakula. Sasa utaona nchi zilizo wameanza kupiga marufuku maoveni yale, keki inapigwa na stima pale, ikitolewa iko moto, watu wakula. Tukiangalia wazee wa zamani wanatumia kuni nini, ule moto, maisha.com. Kwa hivyo kutokamana na hivi ndio kunalimbuka maradhi mengi hakan. Kwa hiyo ikiwezekana leo katafute mtungi ule wa udongo, jalia huo ndio kuweka maji yako, hii itakuwa ni bora ili kuweza kupata yale maji yanayohitajika. Tayib, lengine arriadha, mtu kufanya mazoezi ili kuishi maisha ya afya inahitajika ufanye zoezi. Hili pia hakuna haja nibainishe, yafahamika, ufanye zoezi. Wewe sio unakula unakaa tu unakaa hivi, fanya zoezi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya zoezi ya mashindano, yeye na mke wake sallallahu alaihi wasallam washindana mbio. Haya, yeye na Aisha radhiallahu anha. Aisha sema tulikuwa twashindana mbio, tukashindana nikamshinda. Aisha radhiallahu anha sema nikamshinda Mtume mbio. Baadaye tukakaa nikawa nimenenepa. Aisha sema nikawa nimenenepa, kipindi kile nilikuwa sina mwili, nilimshinda Mtume. Akasubiri mpaka nimenenepa, akaitisha mashindano, fasabakani, akanishinda. Nikamwambia wewe umesubiri mpaka nimekuwa mzito. Mtume anasema hadhihi bitilka, hii nimelipiza ile ya mwanzo. Kwa hiyo swala la mazoezi ni swala ambalo linahitajika kidini na katika mazingira ya kawaida. Alimu auladakum sibaha, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema wafundisheni watoto wenu asibaha, kuogelea, ambayo ni sehemu ya mazoezi. Leo mtoto hajui hata kuogelea, ikitokezea la samaha Allah, Allah asijalie, imetokezea amesafiri, sasa kuogelea kunahitajika pale. Kwa hiyo panahitajika ajifunze kuogelea. Ni hadithi hiyo, alimu auladakum asibah warimah warukubu lkhail, wafundisheni watoto wenu kulenga shaba na kupeleka farasi, ambapo magari, baskeli, pikipiki, wasibaha na kuogelea. Yote haya ni kama sehemu ya mazoezi. Hata masahaba, ule msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wa Madina ulikuwa una sehemu mbili, sehemu watu waswalia, alafu kuna sehemu inaitwa Sufa. Sufa hii sehemu ya Sufa, sehemu ya nyuma ya msikiti, ilikuwa ni sehemu ya mazoezi, ya kufanya training ya kupigana kwa upanga. Ndio mahebeshi walikuwa wakicheza pale, wakijifundisha namna ya kupigana pale ndani ya msikiti upande wa nyuma. Kwa sehemu ya mazoezi ni sehemu, zoezi ni jambo ambalo linahitajika katika maisha yako. Lengine, ili uishi maisha ya afya, tarkul fawahish, jiepushe na uchafu. Fawahish inaingia kila uchafu wowote ule, na mara nyingi inapotajwa fawahish katika Qur'ani huwa inakusudiwa uzinzi, uzinifu.
Leo Mtume sallallahu alaihi wasallam alieleza siku ile kutakapodhihirika mambo ya uzinzi, basi jueni hapo kuna maradhi yatakuja ambayo hajawahi kuwapata watu wa zamani. Kwa hiyo jamanini, uzinzi unaleta maradhi, hauleti afya yoyote. Kwa hiyo unahitajika wewe kuweza kujiepusha na uzinzi na maasi. Yote haya yanachangia pakubwa kuleta maradhi. Lengine, atahasunu bil isti'adha, hebu tafuta kinga. Leo kuna mambo mengi yanaweza kuwa yanakuandama wewe mwanadamu. Kuna jicho la hasidi, kuna wachawi, kuna wanini wanakuandama ili wakutie mamiradhi. Sasa wewe atahassun, tafuta kinga ambayo itakuwezesha kinga hii ikukinge dhidi ya hawa wanaokutafutia wewe kuugua, wakuone kwamba umelazwa ndio wafurahi. Tumefundishwa katika dini kinga ya Muislamu. Hata leo kuna kitabu kidogo kinaitwa Husnul Muslim, kinga ya Muislamu. Humo ndani imeelezwa utaratibu wa kinga, lakini kuna kinga mbili ndani ya Qur'ani ambazo zimeitwa kinga mbili, muawadhataini mushakshika. Muawadhataini ni qul a'udhu birabbil falaq, sura hiyo, wa qul a'udhu birabbin nas. Kinga mbili hizo ndio hirizi ya Muislamu hii. Hirizi ni neno la Kiarabu, hirzi. Hirzi ni neno la Kiarabu, hirizi yani kinga. Sasa hirizi yako ni qul huwallahu ahad, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas. Amini usiamini. Leo watu wanaenda kwa waganga, tengenezea hirizi ya kinga, sijui nitaka. Allah mwenyewe akwambia kinga hii hapa, lakini kwa kuwa wewe huiamini, wewe wataka kitu kimefungwa fundo hivi ndio ujue hapa nina kinga. Lakini ukiambiwa soma, hii itakuwaje? Yani uiamini. Ndio maana utasoma lakini hakuna kinga, bado utasumbuliwa, kwa sababu thika, kule kuwa na thika, ukaamini kwamba hii ni kinga Allah amenipa, basi itakuwa kinga. Lakini wacha nijaribu, wacha nijaribu, sijui kama itaweza. Kwa hiyo jikinge ili uishi maisha ya afya. Inahitajika pia utafute kinga kwa Allah. Lengine la mwisho, adduau bil afya, muombe Allah akupe afya, ambapo ni kitu muhimu afya katika maisha yako. Kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba hivyo, Allahumma inni as'aluka al-afya fi dini wa dunya, Mwenyezi Mungu nipatie afya katika dini na katika akhera na katika dunia. Afya. Sasa kuomba afya ni kuomba Allah akukinge mbali na maradhi yasiyokuwa yanayogharimu gharama nyingi. Allahumma inni a'udhu bika min albarasi waljudhami wa min sayyi alasqami, miongoni mwa dua za Mtume, Allahumma inni a'udhu bika min albarasi, Mwenyezi Mungu nakuomba unikinge mimi kutokamana na ugonjwa wa malanga ule wa kuharibika haribika ngozi, waljudham, na ugonjwa wa ukoma kule kukatika katika vidole vinaisha, wa min sayyi asqami, na maradhi yoyote mabaya yale, ya Allah nikinge. Basi Allah atakukinga. Haya ndiyo mambo 12 yanayohitajika. Ukiyafanya haya, tunaamini Muislamu utaishi maisha ya afya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik.